Shule hii imeanza zamani kujengwa, sasa hivi tunamalizia. Wanafunzi wanahangaika sana kwenda Kabanga, ni umbali wa kilomita mbali sana, hawawezi watoto kwenda shuleni kama darasa la kwanza chekechea, yaani wanasumbuka sana.
Kwanza sisi wazee tunahangaika na watoto wetu wanahangaika wanapoenda kuzalia sehemu za Mseki huko Burungwa ni mbali, Sabasabini ni mbali, wengine wanazalia hata njiani.
Changamoto zenyewe zilizoleteleza mwishowe tukaomba kwamba tuletewe shule hapa, usumbufu wa kutembea kilomita mbali nyingi za kwenda shuleni huko shule mama.
Lengo la Imalange hili tupate shule ya awali kama unavyojua. Tulianza na shule hii hapa ambayo umeiona Mheshimiwa Mbunge. Hii hapa ni darasa letu la awali hili unavyoliona. Hili ndio darasa ambalo tulianzia. Tukaanza na chekechea hapa ambao takribani watoto karibia 100 na kitu walikuwa wakiingia humo. Baadaye Mheshimiwa Mbunge tukafanya mkutano wa hadhara hapa, tukakubaliana Mheshimiwa Mbunge tujenge shule ya awali, tukatafuta eneo hapo mlimani. Kwa michango yetu tukachanga msingi kama ulivyoukuta kipindi kile nimekuleta, tukajenga msingi huo Mheshimiwa Mbunge.
Sasa shimo mmejenga, mmechimba miezi mingapi? Miezi 9. Halijafika. Nitamani leo nikute limeshaisha kuchimbwa ili tuweke hela pale lijengelewe. Sasa tunawekaje fedha pale shimo halijengelewi? Halafu kwenye zahanati mtendaji umeniambia nikipata milioni 3 mnamaliza kufunga renta kwa sababu ya zile fedha tulizozileta milioni 50 ziendelee ili wananchi waweze kuhudumiwa. Sawa. Kwa hiyo nimeshamwelekeza katibu hapa milioni 3 mtapewa kwenye akaunti yenu, ni akaunti ya kijiji ya Kabanga kijiji.
Ya kijiji.
Ya kijiji milioni 3.
Mtawekewa kati Jumatatu.
Jumatatu tutawawekewa
Unaona sasa jamaa
Jumatatu. Mtawekewa milioni 3. Ninajua milioni 2 ndo mtatumia pale. Milioni 1 muipeleke mliko kopa kwenye Imalanga.
irudishe Imalange.
So nimeshaanza kupokea message kwamba milioni 1 mheshimiwa imeliwa. Wameanza kunipa wale wazee wakati tunatembea mle njiani. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba milioni 3 Jumatatu itaingia kwenye akaunti, kazichukueni. Milioni 2 mmalize ile zahanati. Msiwachangishe tena wananchi kwenye ile zahanati. Kwa sababu nitoka mwaka 95 wanahangaika. Toka mwaka 90 ngapi? 95 nilikuwa na miaka hata 3 tu wewe. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nitakuwa kiongozi. 95 95 niko mkuu nachukua maabara Mkula Hospital.
Zamani sana.
So
Masuala ya udaktari. Mwaka 95 sijui kama nitakujaga huku mimi. Kwa hiyo ni miaka mingi Mheshimiwa Makashi. Lakini kwa sababu yako Mheshimiwa Makashi na heshima ambayo unaendelea kunipa kwenye kata yako, unaendelea kunilinda kwenye kata yako na wananchi unavyohamasisha kwenye maendeleo, na kushukuru pale shule ya sekondari
kweli. So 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 kabisa.
Sabasabini ulijitoa sana kutumia nguvu zako ukasomba mawe mpaka zimebaki milioni 7,800,000 ambazo tumekubaliana kujenga nyumba ya nini?
So ya mwalimu
Ya mwalimu. Hakuna diwani mwingine ambao mtakuja mpate kama Makashi. Nyinyi rukeni tu, mruke mtakavyoweza, mtakuja mwapate waruka njia. Diwani ni huyu hapa. Kila mtu ana madhaifu yake na hakuna mtu aliyekamilika. Hata nyinyi leo mmeona mlivyopiga Lucas, mlivyo samasoti, lakini bado diwani ameombea nini?
la.
Msamaha. Huyu hapa diwani kafanya kazi zake, anatumia nguvu zake, na sisi gharama ya kutoka pale Imalange Kabanga kwenda Burungwa kutibiwa, alafu toke tena hapo we labda uende Sabasabini, ni kilomita nyingi sana. Kwa hiyo zahanati ile inatakiwa iishe haraka ili wananchi wafanyeje? Waanze kutibiwa pale, tuwaletee na daktari pale. Tulimwe hana tunesi ho ito soka soka. Tuande kula kula hoi. Kwa hiyo mimi hili tutalifanya Mheshimiwa Makashi kwa heshima kubwa kabisa.
Asante sana.
Kwa hiyo fedha zile tutaweka milioni 1 mrudishe pale. Msikini niombe tu usimamizi mwe mzuri, watendaji wangu wa vijiji.
Sawa sawa.
Sijapata kesi za Kabanga wala Sabasabini.
Kweli.
Mnafanya kazi nzuri sana, endelee kushirikiana na kamati ya shule, endelee kushirikiana na serikali ya kijiji, ODC, fanyeni maendeleo, ndio hao waliowapigia kura wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makashi, kesi hiyo imeisha.
Sawa kabisa.
Kuna swala la pale walilosoma Isala mwalimu pale Kabanga.
Mwalimu Kabanga.
Na imani serikali inazishughulikia sana changamoto. Kuna issue ya madawati kubwa sana, lakini kuna issue ya kisima.
Naomba nikuahidi tena, nasema tena kwa mara nyingine, namtuma mtu wa RUWASA hapo aje haraka sana akidesign kisima chenu, kama kinawekewa pampu kifanyeje, kama kinaongezewa kuchimbwa kichimbwe. Lakini nikuhakikishie mimi sasa hivi sihangaiki na visima, nimefanya kukujibu tu kwa sababu umeliandika. Mimi nahangaika na mradi wa maji wa Ziwa Victoria badala ya kuhangaika visima. Mmehangaika mno. Eneo lenu hili la Ushetu jamani, changamoto kubwa, chini hamna maji. Tunahangaika, magreda yanakuja, gharama kubwa zinaletwa, lakini maji hayapatikani. Yakipatikana hayatoshi kunywa wananchi. Kwa hiyo sasa mradi uliopo sasa hivi ni wa maji ya Mwanza yanayotolewa Kahama kuletwa wapi? Pamoja na Imalange. Na ninawaambia hii inafanyika kwa bajeti ya 23 24. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa fedha Ushetu. Ametupa fedha nyingi kwa ajili ya mradi wa Mwanza unakuja. Na jana mheshimiwa uliona kwenye baraza. Kata 11 zinafaidika na mradi wa maji ya Mwanza. 11 kwa awamu ya kwanza ikiwemo na Sabasabini. Bomba kubwa linapita kwenu hapo Sabasabini. Kwa hiyo anapopita Sabasabini ataenda kwenye zahanati, ataenda kwa wananchi, ataenda kwenye shule zenu. Lakini ningewaomba wananchi wa Imalange, kazi mnafanya nzuri. Kwa nini sasa msijaze mawe mle ndani ili kupunguza zile gharama, ile mawe mkajaza jaza wakati tunakuja kupaua sasa na kufanya finishing. Na unajua nimeangalia nitamani leo nikute pamepigwa levo, yamejazwa mawe mle ndani ili kupunguza zile nini gharama zile ndogo ndogo. Mchanga upo, lakini niwapongeze kwa kusimamia hela yangu vizuri na aliza kakulogeja. Halafu matofali mmefyatua ya lesho yenyewe kabisa.
Safi kabisa.
Gale hala kafyatuji.
Kamati ya rusimamia kabana mala benaba nontemi wise
Hongera sana. Mtemi yuko wapi?
weno yaho.
Hongera sana mtemi wa sungusungu. Kazi nzuri kwa kweli, niendelee tu kukuletea hela. Niendelee tu kuwaletea hela watu wa Imalange. Kazi yenu ni nzuri sana. Ninawaahidi mwakani kipindi kama hiki, hayo mamiti ambayo mnahangaika mle njiani hamtayaona, yanakuja kunyanyuliwa yote yatupwe huko afu barabara ichongwe. Changamoto nyingine ambayo naiona wadudu kwenye pamba. Nimepita pita naona wanakula sana.
Sana.
Hamjapata dawa?
Dawa zipo,
Shida nini?
labda mtaalamu tu, labda maana dawa zimeshakuja muda sana.
Afisa kilimo wa huku ni nani? Niondoke naye maana naona kazi yake hajui. Mtendaji, hebu nisaidie.
Mheshimiwa Mbunge,
Hamna afisa kilimo.
Hatuna afisa kilimo, lakini kifupi ni dawa tumeshapokea. Zipo dawa za kutosha sasa hivi. Kupitia AMCOS hizi wameshapewa dawa.
Sasa kata haina afisa kilimo. Afisa kilimo anahudumia kutoka wapi?
Haina.
Huwa inatokea mheshimiwa.
Kuna maafisa kilimo na hao wa Kaku. Huwa kuna mmoja nafikiri huwa ndo huwa anatembelea kwenye eneo hili. Lakini kwetu serikalini sasa hivi hatuna.
Unajua hakuna. Unajua tumejisahau sana Mheshimiwa Makashi, hata kwenye baraza letu la madiwani.
Hakuna kabisa.
Unajua Ushetu itaendeshwa na uchumi wa kilimo. Hakuna kitu. Ndio maana mimi nimehamasisha sana wananchi tulime, na wananchi wamelima kweli. Tunasababu kwenda kuwekeza kwenye utaalamu kwa ajili ya kuwahamasisha wananchi waweze kupika dawa zao vizuri, waweze kupulizia madawa, waweze kunyanyua, kwa sababu zao la pamba linapozalishwa sana, uchumi unafanyaje? Uzalishaji unaongezeka. Sasa hivi tumeotesha sana, dawa zipo za kutosha. Sasa tunaenda kuferi kwenye kupulizia dawa, kwa sababu mahala ambapo sasa hatutazalisha, badala ya kuzalisha kilo milioni 15 naweza tukarudi kwenye kilo milioni 3 tena. Sasa ushuru wa halmashauri utapata wapi? Kwa sababu tumeshindwa tu kuwekeza. Kata kama hii ya Sabasabini haitakiwi kukoswa afisa kilimo. Kata kama ya Sabasabini ilivyo kubwa, inavyolima pamba, kwa sababu ukitaja pamba kwa Ushetu huwezi kuiondoa Sabasabini, huwezi kuiondoa Idahina, huwezi kuiondoa Chambo, Chona, ni kata Ukune, ni kata za kimkakati kwenye zao la pamba, lakini hamna afisa kilimo. Niwahakikishie ndani ya siku 3 utakuwepo na afisa kilimo hapa. Hapa ndani ya siku 3 namwagiza mkurugenzi alete afisa kilimo hapa arudi, kwa sababu nimepata aliyekuwepo pale amepelekwa sijui wapi Bukomela. Sasa tunawaletea, analetwa mwingine ili ahakikishe anawafuata mmoja mmoja, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 150 za ruzuku, ametoa pikipiki zaidi ya 600 kwa hawa ili wahudumie wakulima. Sasa kata ambazo zinazalisha zao la pamba kubwa kwa la kutosha jingi, halafu halina mtaalamu. Daiko yupo pale ofisini, amekaa ofisini, na nimeshawaagiza maafisa kilimo waondoke ofisini. Wanakaa kufanyaje ofisini? Daiko anafanyaje ofisini wakati kazi yake ni afisa kilimo? Unalipwa mshahara kwa ajili ya kuwahudumia wakulima, anakaaje ofisini? Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba ndani ya siku 3, kwanza kesho Jumapili ataripoti kwako Daiko, ili awazungukie wakulima hawa ambao hawana madawa.
Pamba inajikunja, inaliwa wadudu, wanatakiwa washauriwa wapulizie haraka dawa. Mkurugenzi wa bodi ya pamba yeye amekiri kwamba kesho mabomba yatatua hapa kwa ajili ya kuwagaia wakulima kwa ajili ya kupulizia. Na mnapopewa yale mabomba, sio yote kwamba mnaweza mkagawiwa moja moja. Mpeane shift ya kupulizia, anapulizia haraka haraka anampa na mwenzie, kwa sababu sio mengi kivile. Lakini Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa mabomba ya kutosha na hamkatwi chochote. Na dawa mnazoletewa na zenyewe ni bure. Mbegu mlizopewa na zenyewe bure. Mwanafunzi kutoka form 1 mpaka form 6 bure. Madarasa hamchangishwi. Pigeni makofi rais wetu. Anafanya kazi kubwa. Anafanya kazi kubwa na lazima tujue tuna rais mwanamke. Analeta fedha nyingi.